Tifa Media.
Everywhere.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini wa Pakaya Hotel. Je, unahitaji hoteli yenye mandhari mazuri na mazingira tulivu iliyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi karibu na mji wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani? Suluhisho lako ni Kilwa Pakaya Hoteli iliyopo wilayani Kilwa. Ni hoteli ya kisasa yenye vyumba vizuri vya malazi, mazingira safi na bichi tulivu na mwanana. Huduma utakazopata ndani ya vyumba vyetu utakutana na kompyuta, TVLD, air conditions, wifi, hita kwa ajili ya chai na kahawa na huduma ya internet. Mgahawa wa kisasa ambao hutoa huduma za vyakula vya aina mbalimbali, vikiwemo vya kimataifa yani continental foods, vyakula vya Kitanzania. Pia kuna vinywaji baridi na vikali na breakfast bure. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba +255 714 58 64 05. Website www.kilwapakayahotel, Instagram Kilwa Pakaya Hotel, email booking@kilwapakayahotel.com au info@kilwapakayahotel.com. Kilwa Pakaya Hotel inakukaribisha kwa thamani ya pesa yako.
Mikoko imevunwa miaka na miaka. Mji wa Sirafu niliwaeleza umejengwa zaidi ya miaka 1000. Mji wote wa Sirafu umejengwa kwa mikoko kutoka Kilwa. Kumbe maana yake ni nini? Hii mikoko tukihifadhi muda mfupi tu tunaweza tukaanza kuivuna sisi wenyewe na tukajenga nyumba ambazo ni imara. Hatuhitaji wao kuja kutudanganya. Wao wamevuna we, alafu sasa hivi wanarudi wanatuambia sasa unajua programu hii na hii na hii na hii. Mimi nakubaliana hata na hii idea ya Mheshimiwa Rais kwamba nyama wa porini waanze kuuzwa. O tuanze kutengeneza hizi hifadhi kwa sababu na hili ni somo jingine pia, ekolojia, kwamba tunadhani kwamba kuna maeneo ambayo hayajafikiwa na binadamu, kwa hiyo tuyawahi kuyatengenezea hifadhi, tuyatenge, eti mwanadamu asiende kufanyaje? Asiende kuharibu. Hakuna eneo ambalo halijafikiwa duniani hapa. Kwa hiyo sisi wasomi tunaita historical ecology. Hakuna eneo. Sasa historia namna hii itueleze kwamba Seru huko watu walishaua wanyama, biashara mbao na kadhalika, huko mpaka wapi? Kwa hiyo tusijidanganye na hizi sera au tusidanganyike sana na hizi sera za kuletewa na watu wa magharibi. Leo hii unahifadhi, afu baada ya miaka 20 50 wanakuja kivingine, wanakuambia kwamba sasa unaweza ukaanza kuvuna, kumbe mvunaji ni yeye, anaita kitalu, wanakuambia, anakuja tu na neno sustainable harvesting, maneno mengi mengi ya namna hiyo. Kwa hiyo marejeo ya kusema kwamba ekolojia hii tukivuna rasilimali hizi itaathirika kwa kiwango gani, historia ifanyeje? Itufundishe. Na ekolojia hii tusipovuna kwa kiwango fulani, nini kinatokea? Tusimeze tu hizi sera za kimagharibi tunazoletewa. Lakini pia maeneo ni mengi wenzetu waliweza kuyaripoti huko kwao yaliyovutia ukoloni. Wale watembezi kwa mfano waliofika kule Usambara, wanasema Usambara is the Switzerland of Africa. Can you imagine? Karibu miaka zaidi ya mwaka 1875 mzungu amekaa kule Usambara anasema kwamba anahubiri nini? Anahubiri dini, anasambaza dini. Amedocument, ameweka, ameandika hizo taarifa, ripoti anatuma kwa Usambara is a Switzerland of Africa. Anaongelea hali ya hewa, anaongelea udongo wenye rutuba, anaongelea aina ya mimea, mimea dawa, mimea tiba, anaongelea wanyama. Kwa hiyo nchi hii imetamaniwa siku nyingi, imetamaniwa siku nyingi sana. Na hiyo Switzerland of Africa leo bado tumekaa tunaitazama tu hivi. Tunaitazama hiyo Switzerland of Africa. Hatuendelezi, hatuvuni, hatufanyi nini. Na anaporipoti kwamba ni Switzerland of Africa anasema nitawatuma, ningependa serikali iwatume wataalamu kutoka nyumbani, yani kutoka huko Ulaya alikotoka, waje wabadili rasilimali hizi ziwe mali. Ndio maana hao tunawaita kwamba ni Ni viongozi walio wanasema ni ile agent of colonialism. Hawa ndio wakoloni wa mwanzo kwa sababu walifanya hizi nchi zetu zikafahamika sana kwenye mataifa ya kwao huko.
Akielezea tofauti iliyopo kati ya wapagazi na watumwa, Dr. Biginagwa anasema
Pagazi alikuwa anaheshimika kweli kweli, kwa sababu yeye alikuwa na unajua kwenye hii biashara ilikuwa imepangiliwa kwa namna ambayo kwa kweli leo hii huwezi kuamini. Na ndio maana kwenye historia hizi ambazo tunazifundisha leo tunasema kwamba tusitumie maneno ya kuonyesha kwamba historia yote inafanana. Hapana. Lazima historia tuimegemege kulingana na wakati na mahala. Unaweza kukuta biashara hii namna ilivyokuwa ikiendeshwa maeneo ya mji wa Pangani ni tofauti labda na Kilwa. Hata pale Kilwa penyewe, Kilwa pale labda na Singano ni tofauti. Singano na Nginjo ni tofauti. Na Mtumbei Kitambi ni tofauti, kwa sababu hawa wafanyabiashara walikuwa wanajua kwamba ni jamii ipi tudili nayo vipi na kwa faida gani. Maeneo ambayo kwa mfano walikuwa wanajua kwamba hapa tutapata chakula, hapa ndio tunategemea kwa chakula, mara nyingi hawakusumbua hizi jamii maeneo hayo. Maeneo ambayo walijua hapa tutapata ulinzi, hawakusumbua jamii hizo sana. Maeneo ambayo walijua hapa ndio tunapata mali yenyewe, pembe za ndovu.
Ewe mzazi mlezi, kwa nini unapata shida kutafuta viatu vya watoto vya shule? Suluhisho lako ni Sole to Sole. Wana viatu vya kike na vya kiume saizi zote, raba kwa ajili ya michezo. Bidhaa zetu ni original kutoka Uturuki na Marekani. Tunauza kwa bei ya jumla na rejareja na tunahudumia taasisi zote. Sole to Sole tunafanya delivery ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunapatikana Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0655 27 80 00.
Kwa hiyo kulikuwa na hizo wazungu wanasema segments, si ndio? Watumwa ndio waliopata shida, hao ambao walikuwa ni wasaidizi. Pagazi alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika kweli kweli. Yeye ndio kwanza alikuwa na utaalamu wa kufanyaje, wa kufunga lile pembe, kulifunga vizuri na namna ya kulibeba vizuri, lisikwaruzike, lisifanye nini, mpaka analifikisha huko. Na alikuwa analipwa. Kuna maandishi yanaonyesha kwamba Pagazi alikuwa analipwa ama kwa doti ya shuka, au kwa shanga au kwa bidhaa nyingine kadha wa kadha. Na hawa walikuwa ni watu ambao ni special. Lakini pia walikuwa ni watu ambao walitoa msaada wa kijiografia, maana walikuwa wanazifahamu hizi njia, iende irudi, iende irudi, iende irudi. Kwa hiyo wajanja wajanja, wanasema kwamba mzigo mzito mpe mnyamwezi, wajanja wajanja. Kwa hiyo walitegemewa, la sivyo vijana wanasema wangewaingiza chaka au wafanya biashara. Hii biashara ilikuwa ni kubwa kweli. Tunaona mpaka Waarabu wanaanza kutoka pwani, wanaanzisha vituo vya kwenda huko bara kutafuta nini? Kutafuta pembe za ndovu. Na hasa hii njia ya Kilwa kwa mfano, watu wanatoka Kilwa Kivinje. Kuna bwana mmoja pale alianzisha kijiji Mtumbei Kitambi, pembeni kabisa mwa Selous. Wakati Mjerumani alivyokuja akamfanya kuwa akida wa eneo hilo, lakini yule bwana alitoka Kilwa Kivinje akaenda pale Mtumbei Kitambi, makazi yake hapo, na nimeshafanya study pale. Moja sehemu baadhi ya shanga zinatoka pale. Ukienda Ruvuma, Songea kule, kuna bwana mwingine na alitoka Kilwa Kivinje mwaka 1880 na anaitwa Rashid bin Masud. Alienda kuweka kambi kule, kijiji kinaitwa Mang'ua. Amekaa kule anakusanya Watumwa, anakusanya na pembe za ndovu kutoka maeneo yale kule kwa ajili ya kuuzia misafara kuleta pwani. Akakaa pale Mang'ua, ni kilomita 4 kutoka misheni ya Peramiho. Wajerumani walivyokuja Peramiho, wanaanzisha lile kanisa la Peramiho pale, wanakataza biashara ya utumwa. Huyu bwana akaona isiwe shida, akahama akaenda kilomita 10 ndani, kama unakwenda Mpitimbi, kijiji kinaitwa Kikole, nyuma ya mlima. Akaendelea, makazi yake yapo. Na namna ambavyo alianzisha haya makazi, akawa anayaanzisha kwa utamaduni kama wa pwani. Kama ukienda leo Kilwa Kivinje unaona ile mitaa imekaa hivi, India Street, sijui Arabu Street na kadhalika. Vivyo hivyo Kikole kule tunaona ndani kule ndiko nakofanya mimi tafiti zangu. Kwa hiyo tunasema kwamba wanajaribu kuleta influence ya pwani, wanaileta huku ndani. Na akapeleka pia na mazao ya pwani, michikichi, mitende ipo mpaka leo. Japo kule alitumia nyumba za udongo na tofali za tofali mbichi. Si Bwana Rashidi tu, mpaka kwenda mbele zaidi karibu na wanakochimba makaa ya mawe panaitwa Kitai kule. Kuna Waarabu tena walianzisha makazi yao kule. Kwa hiyo unaona ni biashara ambayo ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kweli kweli. Sasa fikiria ni ndovu wangapi waliuawa kipindi hicho. Kama watu waliona, aha, tukikaa pwani hapa hatutapata vya kutosha, tuingie ndani.
Ewe mzazi mlezi, kwa nini unapata shida kutafuta viatu vya watoto vya shule? Suluhisho lako ni Sole to Sole. Wana viatu vya kike na vya kiume saizi zote, raba kwa ajili ya michezo. Bidhaa zetu ni original kutoka Uturuki na Marekani. Tunauza kwa bei ya jumla na rejareja na tunahudumia taasisi zote. Sole to Sole tunafanya delivery ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunapatikana Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0655 27 80 00.
Alisema yoyote ile unayemwona pamoja na marefu na mafupi yake, wembamba wake, tabia zake na nani, wote hao ni zawadi yake Mungu kwako wewe. Yeyote unayemuona yule, hata angalikuwa na upungufu wa namna gani, ni zawadi yake Mungu kwako. Sasa kama hivyo ndivyo, hakuna sababu ya kuwa na chuki kati yetu, maana huwezi kupokea zawadi kutoka kwa Mungu kwa kumrudishia chuki dhidi ya yule ambaye amekuzawadia. Kwa hivi nasema neno langu ni kukumbusha hilo tu, kukumbusha kwamba pamoja na tofauti zetu, lakini kila mmoja wetu ni zawadi kwa mwenzake, na huwezi kuitupa zawadi hiyo aliyokupa Mwenyezi Mungu. Badala yake unahimizwa kushirikiana na kuvumiliana naye.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Usikose kusubscribe, kukomenti na kulike.
Tifa Media.
Everywhere.